And of course one among the big announcement ambayo unabidi uifahamu kwa siku leo, na sisi kama wana Hot Data 24 tumehakikisha tunaisogeza kabisa mapema katika simu yako ya mkononi ambayo unaitumia sasa hivi kutusikiliza, au kwa wewe ambaye unatumia laptop ama smart TV.
Low Magic Pro.
Moja na dhumuni kubwa la kukusanua sasa hivi ni kuhusiana na albamu mpya ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Sare 1 31. Kama ulikuwa hujui, jina la albamu mpya ya Harmonize ni Sare 1. Sasa katika update ambazo inabidi uzifahamu au inabidi uzijue kwa siku leo mapema kabisa, inabidi ufahamu kuhusiana na collaboration ambazo zitakuwa zinapatikana katika hiyo albamu ya kwake Harmonize na inayoitwa Sate 1. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna international collaboration zaidi ya tatu ambazo amezifanya huko, na ndio maana akakwambia kabisa kwamba Bongo Flava to the world, kwamba anataka kuipeleka Bongo Flava duniani. Sasa collab ya kwanza tayari alishaiachia ambayo alikuwa amefanya na Rude Boy ambaye ni msanii kutoka P Square. Najua mnawafahamu wale P Square. Kama mnawafahamu basi inabidi mkae chini na muanze kufuatilia mziki vizuri. Mufuatilie mziki kindakindaki. Sasa Rude Boy alifanya naye ngoma ambayo inaitwa Best Couple, moja kati ya ngoma kali ambayo imefanya vizuri na imekuwa na matokeo makubwa au matokeo mazuri.
Low Magic Pro.
Sasa ngoma nyingine ambayo ni collaboration ambayo ni international ni hii ambayo imefanya na Rema, na hii ngoma imekuwa ni ngoma kali, imekuwa ni ngoma kubwa sana ambayo ikija kutoka itakuja kufanya vizuri zaidi kupitia digital platform zote ambazo zinahusiana na masuala ya mziki. Basi ikija kutoka hii ngoma itakuja kwa usipime. Sasa katika kitu ambacho inabidi ukifahamu au inabidi ukijue ni kwamba Rema ametoa ngoma yake ambayo inaitwa ngoma ya Rema mpya inaitwa da e bwana, hii ngoma ambayo ameifanya hadi Mr Designer Elisha ameifanya remix. Ngoja tuangalie hapa ChatGPT. Inaitwaje? Imenitoka tu kidogo. Yeah, okay, imenitoka tu kidogo. Ilikuwa naijua kabisa hapa. Okay. Inaitwa okay, nao wameshindwa kuifahamu jamani. Wananiambia Rainbow. Hapana, sio hiyo. Sio hiyo ambayo ninaimaanisha. Kuna nyimbo ambayo Rema ameitoa na ametoa dau kubwa sana kwa mtu ambaye ataweza kufanya cover kali.
Low Magic Pro.
Ngoja tuangalie kwa Rema mwenyewe. Tuangalie kwa Rema mwenyewe alifanya challenge ya huo wimbo unaitwa Kelebu. Nyimbo inaitwa Kelebu bwana. Kwa mradhi. Ya sasa katika hii ngoma ambayo inaitwa Kelebu ndio imetoka sasa hivi. Sasa hii Kelebu ipo katika promotion. Yani imefika sehemu ambayo inafanyiwa promotion. Sasa baada ya kumaliza promotion za hii wimbo, za wimbo wa Kelebu, basi kitu ambacho kinafuata au zoezi ambalo linafuatia ni kuachiwa kwa album ya Harmonize ambayo inaitwa Sate 1. Ya walikuwa waiachie mwezi huu wa 7, lakini kutokana na hizo mangoma mapya wasanii wametoa, kwa mfano kama kuna msanii kama Rude Boy na yeye ana project yake, Rema ndio hiyo na Kelebu imetoka, Abby Chams pia naye alikuwa na project yake. Kwa hiyo ili waweze kusupport na jambo liweze kwenda sawa, inabidi watu wote waweze kuconcentrate na hiyo album inavyotoka. Kwa hiyo ndio maana Harmonize akaamua kusitisha kidogo kuiachia hii album yake ili aweze kufanya promo nzuri au promo kubwa ya albamu yake pindi itakapotoka, na akishirikiana na wasanii wote ambao amewapa collaboration.
Low Magic Pro.
Na kwa wale ambao ufahamu, basi hii inakuwa ni album ya Harmonize ya 5.
kuanzia aanze kufanya mziki wa album, na hii inakuwa ni kubwa kwake na inakuwa ni kubwa zaidi kwa wadau wa mziki wa Konde Gang. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na mfuatiliaji, basi hii ni bigi sana kwako. Endelea kutazama na usiache kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa na kila update ambazo tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.